Assalamu alaikum, hello everyone, welcome na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza jamu ya strawberry. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please gusa neno subscribe hapo chini na uguse kengele itakayotokezea mbele ya neno subscribe. Tutahitaji sukari kikombe kimoja, strawberry robo kilo ama gram 250 pamoja na limau kipande. Kama limau lako ni dogo unaweza kutumia zima. Chukua kisu ama kijiko na utoe majani ama ukate vikonyo vya strawberry kama mnavyoona na uweke pembeni. Zikate strawberry zako vipande vidogo vidogo. Strawberry ni laini, unaweza kutumia kijiko kuzikata vipande kama hivyo mnavyoona, na tayari kwa process nyingine. Zitie kwenye bakuli ama chombo cha nafasi pamoja na sukari na limau. Kamua limau lako, hakikisha limetoka ama umelitoa kokwa lote. Na tukija kwenye limau, ukiwachana na testi nzuri inayoleta kwenye jam yako, vile vile inasaidia kuua ama kupunguza au kufanya bakteria wasizidi kwenye jam yako, especially kama jam ni ya kuuza au hata kama unafanya ya kula tu nyumbani. Changanya vizuri sukari na strawberry zako kama hivyo mnavyoona mpaka sukari uone imechanganyika na sio kavu tena kama hivi mnavyoona. Funika kwa muda wa dakika 30 mpaka saa moja, au kama unatengeneza jam nyingi unaweza kuweka mchanganyiko wako usiku mzima. Baada ya hapo mchanganyiko wako utaonekana kama hivi mnavyoona, mzito na strawberry zako zimeshalainika vizuri. Weka mchanganyiko wako wa sukari kwenye sufuria. Kama mnavyoona sukari imelainika, imekuwa nzito lakini haijayayuka vizuri. Kama una muda unaweza kuweka zaidi ya saa moja. Weka moto mdogo mdogo, mimi nimeweka namba 2 ili sukari ambayo haijayayuka ipate kuyayuka vizuri kabla ya jam haijaanza kuchemka. Na hii haichukui muda mkubwa, inaweza kuchukua dakika moja, inategemea na wingi wa strawberry ambazo unataka kuzipika ama jam yako ambayo unataka kuipika. Na ikiyayuka yote, sukari inakuwa nyepesi zaidi ya vile ambavyo ilikuwa mwanzo. Na hakikisha mpaka ile ambayo imeganda pembeni unaitoa ili ipate kuyayuka. Zidisha moto uwe wa kiasi, na jamu yako ikianza kuchemka iwache na uwe unaikoroga kama hivyo mnavyoona, kuhakikisha haigandi chini. Unaweza kukoroga na kuacha ichemke. Na kama jamu yako ni kidogo, basi haichukui zaidi ya dakika 10 kufika stage kama hii hapa. Ikisha kuwa nzito na imekoza, punguza moto uwe mdogo sana kama hivi unavyoona. Na kama jamu yako ni nyingi, basi ikifika stage hii utaona kuna mapovu juu yamejitokeza ambayo utatakiwa kuyatoa kwa kijiko ama kwa kichujio na kuyaweka pembeni. Nina visahani vyangu viwili nimeviweka kwenye friji ambavyo nitatumia kutest jamu yangu kama tayari. Chukua jam kidogo uweke kwenye kisahani cha baridi, uache sekunde kama 5 na ufanye kama kuitikisa. Ukiona jamu yako imetulia au haianguki, basi jamu yako ipo tayari. Au unaweza kuchukua mwiko kama hivyo kuitest. Ukiona ipo tayari nzito, basi iepue, weka pembeni. Hichi ni kichupa ambacho nitaweka jamu yangu. Nimeweka kwenye maji ya moto kwa muda wa dakika 10. Unaweza kuskip hii process, especially kama jamu yako ni kidogo uliotengeneza kama yangu, au jamu yako unaenda kuitumia moja kwa moja. Weka jamu yako kwenye kichupa na ipo tayari kwa matumizi.
Unaweza kuitumia moja kwa moja ama unaweza kuiweka kwenye fridge. Unaweza kutumia kwa mahitaji yote ambayo yanatumiwa ama unatumia kwa jam. Asanteni sana kwa kuangalia. Kama umependa hii video, please usisahau kusubscribe hapo chini na kugusa kengele itakayotokezea mbele ya neno subscribe. Like, comment na share hii link ya video. Asanteni.